Ale ale.
Yeah, bro.
Ale ale, kuna mzee town anapitaga ale ale.
Mzee mmoja, mzee mzima.
Unamjua? Huh? Mzee Akech.
Mzee Akech.
Ladies and gentlemen, welcome once again. Tumerudi Hotel Comfy, the one and only hotel in the middle of the CBD Eldoret. Hii ni Champez Open Mic Show. I am a boy ba mdogo Champez mwenyewe, na kama kawaida ikifika mambo ya politics Ale amwaga kukuja area. Na leo tuko peke yetu by the way.
Leo tuko tu sisi.
Leo tuko peke yetu.
Eh,
Deno Bakov sijui ni mgonjwa anaendesha, alikula nini?
Alikuwa anasema anaenda kufunga engine.
Ameenda kufunga engine ndio gani?
Kufunga engine. Sijui ni mechanic ama ni nini.
Deno Bakov kuja show bana, acha mambo ya kufunga engine Sundays time ya show. Jamaa BK wa kamera naye pia ako na mashida na ndoa. Ndoa inasumbua bro.
Anasort mambo yake, anasort mambo yake.
But the show must go on. The show must go on. Au sio?
Yeah. Au sio?
So Alale, leo tumekuwa event, actually saa jioni tumetoka event ya mzee mzima Kendagor.
Yeah, bro. Kendagor, man.
Kendagor alikuwa anaadhimisha 17 years in the game. Ni 17?
17 years in the game.
Yeah, 17 years in the game. Ameorganize pale nyuma ile uwanja inaitwa Tax Center Eldoret, nyuma ya Zion Mall.
Tax Center.
Hiyo uwanja siku hizi ndio imekuwa hot cake. Hapo ndio kila kitu, declarations nini zinafanyiwa hapo eh.
What kick, man? Nini,
So 17 years in the game, Kendagor, congratulations. But alikuwa na wazito leo.
Ah,
Governor amekuwa huko, wabunge sijui wangapi watatu, Sudi nini ma MCA karibu wote wa hii region.
wengi. Yeah.
Wasanii wa Kale wanasapotiana sana sana sana.
Representation.
Nimeona huko wasanii wa Kale wengi, ma comedians.
Tent, wasanii karibu 500 artists. They were there. Hata wengine wamesimama.
Hata wengine wamesimama. So inaitwa Kale Nation. Alafu sasa Wakale sasa Nation wamejaa huku.
Kale Nation.
Unajua huku LD ama huku, sio huku LD, huku Uasin Gishu, huku Rift Valley.
Yeah.
Bora uko huku wewe ni Mkale. Ijalishi umetoka Coast, umetoka wapi, you are in the Kale Nation and we are so proud of it, si ndio?
In Kale Nation. Kabisa, kabisa.
So hebu niambie experience yako ya leo kwa hiyo show ya Kendagor mzee.
Mimi kama Alex Fernandez nimeenda hapo kama msanii. Mi naitwanga Clan B kwa usanii, King Clan B. So Kendagor, we come way back long. Nakumbukaga before the late Ben Bahati, a person to glory. Tulikuwa na Kendagor hapo, Bishop Ben Bahati mzito mwenyewe.
Bishop Ben Bad.
Tulikuwa Kendagor alikuwa tunaimba pamoja hapo kwa Nandi Gardens. Bishop akitupatia chance, also anapewa chance.
Unajua siku hizi mmeipimp mnasema Nandi Garden. Inaitwa Trocadero.
Trocadero hapo. We come back long way with nani. I remember tukifanya sisi pia alikuwa anafanya. And I don't think it's 17 years for him. It's even more.
No, watu wa approximate.
Maybe professional to professionally maybe alianzia hiyo ndio ikachapa 17, but kama sisi si 7, kama mimi si mi kama ni 20.
Mtu ana countingi kuanzia ile siku alihit. Unajua unaweza kuwa uliimba 20 years before hit. Sasa kuanzia ile siku ulihit ndio una count.
Yeah. Hata mimi napiga yangu kuanzia ile siku nilipiga Safaricom Kenya Live. Hiyo ni 15 years.
15 years.
15 years now.
Buda. Watu ni wakongwe kwa hii game.
Napiga yangu March tarehe 7.
March.
Alama ya 7.
Alama ya 7.
Njoo mwanake. Ba mdogo njoo unajua. So March 7 napiga na wasanii wote, nimepiga nao makolabo. Itakuwa kitu amazing. And before that tutakuwa pia na a week before that is 28th. Tutakuwa na VIP gala night just before the main event itakuwa Langas Primary. So Kendagor, big up na tunashukuru. Imekuwa amazing. Wamemsupport mpaka nimeona mkono ya President William Ruto ametuma 1 million.
Man, 1 million.
Oscar Sudi amepiga 1 million.
Mi nimesikia tu governor sijui nani ametuma, governor nani.
Murkomen ametuma 1 million.
We.
Na hype vitu mingi.
We, Murkomen ametuma 100,000.
No.
100,000.
Kweli?
Bro, unakumbuka Murkomen anatoagi pesa mingi.
Nimesikia 1 million.
Murkomen anatoa.
Ametuma 100,000.
Ukumbuke huyo kijana juzi akimshoot Murkomen, niweke hata credit ya 100.
Nani
Alafu akashtuka tena ameona vile Murkomen amevaa.
Governor Chelilim amepiga 500,000.
Chelilim.
Amepiga 500,000.
Bro, unajua hii time, hii ndio time poa ya kufanya hizi malaunch. Unajua sasa wanasiasa wanatoa
Hata mimi nawaita wani support, wa support journey yangu ya mziki. Hii politics tu ni ya kufanya fanya, lakini the main thing ni usanii.
muziki.
Mziki ndio tumefanya miaka mingi bro.
Muhimu sana.
Ndio imeweka chakula sana juu ya meza yetu.
So hiyo leo imekuwa highlight in the city of Eldoret.
Yeah. In the city of Eldoret, big.
Ehe. Na nimeona wasanii kadhaa kuanzia jana wamekuwa wanaingia tu Comfy kulala, Comfy kulala.
Wameingia tu Comfy. Comfy imejaa.
Comfy imejaa na wasanii. So which is a good thing, kumbe wanatusikiliza.
Wasanii wamelala. Wanatusikiliza na pia event imefanya wasanii wamejaa Eldoret wapate space ya kulala.
Wapate space ya kulala mahali safi.
Na pia venye show inawapeanga direction ya kulala wakajua. Deno back off tu masimu tu. Ma direction tu, masimu tu.
Madirection tu inakuwaga wapi? Comfy inakuwaga wapi?
Ulisema ni wapi hiyo hoteli yako?
Umesema Comfy ni wapi? Ndio hapo sasa.
Ndio hapo sasa. Yeah.
So hiyo ilikuwa highlight ya leo LD. By that hata sikukwambia leo pia nimeattend, kuna church ya rafiki yangu anaitwa Pastor Javan.
Okay.
Iko Eldoret hapo sokoni.
Okay.
Walikuwa pia wana celebrate 6 years in ministry.
Oh, amazing.
Imekuwa very amazing.
Umesema leo imekuwa siku ya kucelebrate anniversaries.
Leo imekuwa na nilikuwa nauliza Pastor Javan, hii 6 years una celebrate kwa nini? Watu wana celebrating 6 years.
Angengoja 10.
10.
5 alafu 10.
5 na ni kama alichelewa ya 5.
Alafu 15. Ama aliamua tu achachape na hii. Budget saa zingine waga inaleta noma. Unaamua upige.
But imekuwa safi, imekuwa safi sana.
Yeah.
Amekuwa na wazazi wake wote hapo.
Wow, amazing.
Baba yake akatoa masiri za ndani.
Za vya ndani.
Vile alimsaidia kukatia bibi yake.
Hakuwa anaweza kutoa lugha.
Ule baba ya Pastor Javan ni hatari.
Hatari, yeah, amazing.
Sasa, huyu msichana mimi ndo nilimuona wa kwanza. Nikatamani mtoto wangu amchukue.
Amefurahi sana.
Mzae amefurahi.
Alienda up na ule msichana ambaye alikuwa anataka agwe.
Exactly.
Ni kitu amazing kwa mzazi.
Sasa sababu sasa bado tunazungukia hapa Rift Valley, nini nini, Uasin Gishu.
Unasema kuna structure.
Leo nimeshuka kwa stage ya Kendagor hivi. Hata mguu ya mwisho haijakanaga chini kwa nyasi. Mtu ameniwekea structure kwa sura pa.
Yeah.
Hivi ndivyo Uasin Gishu itakaa 2027.
Nimeiona online.
Nikigeuka hivi tena ingine pa, hapana, sio hivyo, ni hivi.
Ma structures.
Oh, umeona? Sasa hii currently governor ni koti moja Chelilim B.
Chelilim mwenyewe. B Jonathan B.
Huyo ndio governor. Senator ni the one and only Mandago wa Australia, shujaa.
Mandago, shujaa wa maendeleo.
Alafu huku sana sana tunaangalia, unajua funny enough constituency moja inaangaliwaga sana hii Eldoret.
Ni hii tuko Kapseret home.
Hii yenye tuko Kapseret. Kapseret inaangaliwa sana.
Ga.
So ilikuwa imepangwa hivyo.
Yeah.
Governor, senator, alafu Kapseret
MP.
MP.
Hatuangalii huko kwingine.
Huko sijui kwa nini hatuangalii huko kwingine. Kuna watu wako na hatujali cases ni Kapseret, sijui Kapseret iko na nini.
Hatujali Turbo, hatujali sijui Arapoi, sijui wapi. Kapseret.
Na imekuwa na fujo tangu 2 weeks ago.
Kapseret juu Eldoret. Kapseret juu iko mpaka na Langas, bro.
Sasa person 1 ameleta lineup yake.
Person 1
Person 1 ameleta lineup yake, amesema juu 2027 tuko na Jonathan Bii koti moja kama governor.
Jonathan Bii kama governor. Senate.
Senate tuko na Nebo Chego.
Nebo Chego kama senator.
Nebo Chego anaitwa nani?
Tai Ole Tai.
Tayo Letai Buzeki kama senator.
Buzeki mwenyewe. Bondo Tich.
Sijui Bundotich kama akubali kuwa senator, lakini amewekwa hapo.
Hiyo ndio lineup imeundwa.
Namba sasa Kapseret wametubakishia Sudi.
Mkarabati mwenyewe.
Wamesema hiyo ni timu moja.
Hiyo ni timu moja. Hiyo ni ya Sudi.
Team number 2. Ngoja bana tuangalie kitu. Tunaweza kuwa tunajiongelesha.
Team number 2.
Oh.
Team number 2.
Team number 2, person 2, pap akaniletea yake.
Governor Bitok.
Gavana hapo juu. Bitok. Bitok anaitwaga, anakuwaga daktari ama anakuwa engineer? Kuna doctor, Bitok.
Ni doctor, ni doctor, ni doctor.
Katikati yake senator the man Mandago.
Mandago mwenyewe.
Hapo chini wametoa Sudi. Wameweka huyu mpya, huyu mwenye anapigana anaitwa nani? Wewe ndio unatoka huko unamjua huyu wa ng'ambo.
Ando chumba.
Chumba, wameweka Chumba.
Nimemsikia, msikia. Nimeona.
Kaangalia ile lineup wakanichanganya kidogo. Sababu mimi nilikuwa nafikiria Sudi atakuwa na Mandago upande mmoja.
I think dynamics zina change na many things may happen since 2022. Ukikumbuka 2020 before the elections, Mandago alikuwa na Sudi.
Mandago alikuwa na Sudi.
Na Sudi na they supported, I think wali support, I think wali support koti moja.
Mandago Sudi walisupport koti moja.
Because nani, Mandago walisupport koti moja.
Hadi inasemekananga koti moja alikuwa project ya Mandago.
Aye, bro, mimi sijaona mtu Mandago alisupport koti moja. Hiyo naye everybody knows.
Na what change? Nini imebadilika yenye sasa hii Mandago anawekwa
I think sasa afterwards na vile Mandago wakakuwa na zile issues kidogo na nini.
the Australia nini nini?
I think there were some issues za Finland.
Koti akamruka.
I don't know what happened. Saizi
Nakumbuka, acha nikusaidie. Hiyo time ya Finland, Mandago ameletewa noma.
akavuruta nani ndani.
Akavuruta koti.
Kwa hiyo story. Hata wewe unajua.
Tukufe kama team.
Hata wewe unajua.
Hata huyu anajua. Na William kwa mbali.
So hapo ndio ikaanza kukua
Alafu koti akaenda akatoa declaration huko, sijui alikuwa wapi. Akasema mtu akufe na mzigo wake.
mzigo wake. Hii mzigo ilikuwa hiyo government yenye ilipita, hii ni government mpya.
Hii government imepita, hii ni nyingine.
So hapo ndio at least kukakuwa na I remember.
Mandago akaona, ndugu yangu, my blood brother,
Ndugu yangu bana. Nimekusukuma mpaka umeingia kwa hii kiti.
umeniruka.
So mi kile intel yangu ya mtaa inasema kwamba Sudi ako na issue sana na Bundotich Buzeki, kama Buzeki anataka kuwa governor, but ana issue na Buzeki kama anataka kuwa senator.
Issue gani? Sasa issue ya Sudi Buzeki kwa governor ni nini?
Umeelewa? Because ana support Chelilim.
Na unajua inasemekana William aliita Buzeki kwa chama.
There are some allegations wanasema ya kwamba
Mimi unajua mimi niko na za ndani. Mimi niko na za ndani.
hata mimi nimesikia alipigiwa simu.
Sasa hiyo ndio inanichanganya sababu
Wanasema ati alitafutwa. Mimi nasikia na hiyo ni yes ya mtaa, nasikia
mtaani inasemekana
alitafutwa akapigia sijui kina Karori, allegedly ati alipigia kina Karori akapigia nani, wakamtafuta, alafu Bundotich akaambia kwani number one ana simu yangu?
kwanza Sudi pia alitumwa. Sudi pia alitumwa. Ana ni simu yangu.
Ako na simu yangu atanitafuta. Nimesikia hiyo kitu sana tena inasikika mtaani.
Sasa ikabidi
Wanasemekana kwamba
mzito avute waya mbie Nebo Chego kuja. Rudi nyumbani.
nimesikia vitu kama hizo because now wanasema kwamba either Bundotich ako kwa chairmanship ya business community in Kenya or is part of the leadership of the business community in Kenya.
Kuna mahali lakini pia kuna ile part wanasema vile Riggy G anashikanisha mlima, pia William ameamua.
Na pia president anashikanisha hapa.
Tunaona aliita hadi Moi. Nani? Anaitwa nani? Wa KANU.
Gideon.
Gideon.
Anashikanisha all the Kalenjin community wakuje pamoja.
So aliamua ashikanishe. Na nilisikia pia anaongea na nani, kuna ule pia Keter.
Alfred
Nasikia kuna mahali pia Keter anatafutiwa.
arudi nyumbani.
So ni kushikanisha.
Iko sawa, mimi naona lazima mtu aweke, you must put your house in order first.
Lakini sasa unajua hapo juu utashikanisha, lakini hapa chini kila mtu ako na mambo yake.
Lakini kile mimi najua dogo, Dr. Ruto our president ananga issue na mtu kusimama. Unaelewa? If you see 2022 Bitok alisimama.
One minute, one minute. Yeah. Okay, we are okay.
Unaelewa?
2022?
2022 Bitok alisimama. Bitok alikuwa ambassador. Na ambassador hiyo alipewa na William. Umeget? That means he's a very close person to Dr. William Ruto. Umeelewa? Sarah Serem alisimama. Sarah Serem alikuwa ambassador China. Ukipewa ambassadorship na president, hiyo time president alikuwa deputy. You must be a close person to the president. Kwa William, Dr. William Samoei Ruto. Lazima alikuwa very close. Na unaona kama walikuwa ilisemekana that Sarah Serem ndio alifanya most of the branding materials from China za UDA zika finalize na zikakuja na ship. Una get? So and other people who are still aligned to President William Ruto walisimama wengi. Na hiyo ni mimi kile nataka nikuambie, hii siasa ya Uasin Gishu, William Ruto atasema huyu ama huyu, atawacha watu waingie kwa kiwanja, because whenever there are many people wakisimama, wana popularity, wanafanya chama inakuwa popular sana.
I don't think
Una get? Huyu anafanya branding ya UDA na ma-t-shirt zake na nini na nini, huyu pia, so inakuwa a wider. Wacha kila mtu asimame, ule fahali moja atapatikana aingie katika, lakini itakuwa imefanya chama ikuwe very popular if many people wanasimama.
hiyo
That's my thinking, na vile nimestudy one sided of this, yeah.
ni one side, which is okay, but on the other side mimi na feel itakuwa very chaotic. Kwa sasa kama saa hii hata mtu mmoja tu ameinua kichwa Kapseret, fujo imeanza.
Nimeona hiyo kitu kwa mtandao.
Umeona?
Nimeona kwa mtandao.
Nani alienda ku sijui inasemekana alitukana Sudi. Huyu jamaa anaitwa huyu kijana.
Nimemuona.
Akaambia Sudi, hata kijana mmoja hapa usiguse. A few minutes later
A few minutes later.
yeye ndio huyo kijana mmoja aliguzwa.
Nimeona. Nimeona hiyo kitu, I don't know.
So I think ku open up your space hivyo italeta a lot of chaos. Na hiyo ndio kitu
Unajua hizo zitakuwa prevalent, zitakuwa on the lower level na
chaos bro. Last election wewe uliona how chaotic it was in Uasin Gishu.
inakuwa
Mpaka watu wengine wanatolewa marisasi nini nini, which is so bad, eh?
but democracy ya machama na democracy ya Kenya ina allow hiyo watu wasimame.
Inalao, lakini sasa pia lazima tuangalie pia,
I think hiyo story ya yenye imeanza vita vita, let's try to
that's very dangerous.
have decorum. Tukae.
That's very dangerous. I think party leaders wote wanafaa kuangalia how they can control that. For me, mi nafeelingi mtu ni vile tu yani society yetu maybe hizi machama hawana morals and stuff. Sababu inafaa mtu akionyesha such kind of thing atolewe. Ikuwe unaweza fainiwa ama ukuwe disqualified for kufanya vitu fulani fulani zenye tunaonaga zikifanyika, hizi ma violence nini.
Violence ni nini?
Yani ikijulikana wewe you are violent against your opponent, unafaa kuwa tu disqualified. That's what I think.
Yeah. Mi kile mi najua as per now, Oscar, Honorable Engineer Oscar Sudi bado ako strong in Kapseret.
That's according to you.
That's according as per now, but now hizi vitu za nini zisimharibie. I think kama ni ukweli imefanyika hivyo, he should advise supporters wake wakuwe a little bit peaceful. Kama ilifanyika kweli, kama ni hivyo, unaelewa? Ama unajua sometimes hata mtu anaweza jipiga, I don't know. Unajua siasa, bro, mtu anaweza jikidnap.
Mtu anaweza jikidnap.
So watu wangapi wamejikidnap, bro?
Bro, lakini unaweza jikidnap na ujipige hadi ukuwe admitted.
No, I'm just saying. I'm saying sitaki kuisema in one two, it's two side of every story.
Kuna two sides of every story.
So mimi according to me, Oscar, Engineer Oscar, mheshimiwa bado ni strong. Mi na campaign Langas. Una get? Mi na Langas wanapenda Sudi. Una get? Unless otherwise. Unaona? But naona hizi stories za violence ikikuja, especially in Nandi Nation, inaanza kukuwa na tu grip fulani fulani
Inakuwa noma, unaona mavideo watu wanakimbia usiku na marungu.
So I think is a way ya kumharibia, is a way ya kuharibia Honorable Sudi, na sikuwe trap kwa hiyo story, achane nayo.
That's very dangerous. That is kama si yeye anafanya. But pia kama ni yeye anafanya, that's another thing.
Ndio hata kama ni yeye anafanya, asikuwe trapped, asifanye.
Sababu inaharibu.
Itamharibia because he's strong. He doesn't need any. Mimi sihitaji kupiga mtu ati ya support Sudi. Sudi is already supported, unaelewa?
Hawamshindi na pesa, hawamshindi na uchawi, hawamshindi na
Wamshindi, acha mambo ya No, Sudi anasema hana mimba, hana mimba, anaweza kimbia, hana mimba.
shika mkono. Sasa hiyo statement ni hatari. No, those statements are very dangerous.
Mheshimiwa ana mimba, anaweza kimbia. So I think he was just trying to say, yani usinichokoze mimi,
Anyway, because no, unachokozwa kwa nini? Let me tell you something, Ade.
bring it up, bring it, show me I show you.
Hakuna mambo ya kuchokozwa. Unaona hii Kenya constitution ina allow mtu kukutukana. Do you know that?
Ina allow lakini ina depend, ina depend.
Ina allow. So if you feel like unajua watu hawajai explore what your right to expression inamaanisha. Unaona? Hiyo expression, yani you cannot control how a person expresses themselves towards you.
Yeah.
Okay? So your reaction ifai kuwa forceful. If you feel amekukwaza, enda kotini.
Okay. Enda kotini.
But hiyo issue ya kusema ati usichokoze mtu atakupiga, no, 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 no. No, let people express themselves. Wewe unafikiria kwa nini demonstrators wa developed countries hata wakivunja vitu washikwagi?
Yeah, true.
Because hakuna formula ya kudemonstrate. Hiyo ni right yako, unajiexpress.
Yeah, ni right yako.
Umefinyika, then you can express yourself, just don't harm people.
Just don't harm people. Yeah.
Sababu ndio.
I think we're supposed to have a peaceful campaign. Let people express themselves. Hakuna haja hiyo ma dirty games. Watu wakikupenda wanakupenda.
Hakuna haja.
Naona hata mimi sina issue na any aspirant in Langas.
Unaget? Kuna wanaume wamesimama karibu 14. Unaget? Kuna wamama I think watatu ama wanne wamesimama Langas. I don't have issue with anyone. Sisi tunataka tubadilishe Langas. And every aspirant amesimama kama si ule mwenye yako sahi. We all of us, let's support one another. Unaget? Hiyo time ikifika tutapigana huko mbele, lakini saa hizi wacha tugather. Unajua I might fight somebody else mwenye amesimama without knowing nitamuhitaji mbele. So wacha agather following. Unaelewa? Wacha apata following yake. Huko mbele tukifika, you never know.
Mjue vile mtasaidiana.
You never know. You never know. So sisi wenye tunataka tuchukue Langas na sisi ndio tumesimama as for nini kubadilisha Langas, kutoa mheshimiwa mwenye ako sahi, sababu kazi amefanya kwa muda mrefu na kazi ni kama imemlemea. Let's be united as aspirants, tusipigane, tuoneshe unity and peace. Umeelewa? Uzuri Langas, mtu mwenye anapigana itajulikana tu.
So far uko united na transfer gani hapo Langas?
I'm not united with anybody, but kile nasema ni kwamba
But una preach peace and unity.
lakini kile nasema sisi wenye tunasimama wote, let's not fight one another. Unaelewa? Wacha watu wa the following. Unaelewa? You never know hapo mbele, you never know. Unaelewa?
Violence is not an answer. Na fujo, unaona the same thing imehappenia wa Kenya Uganda. Unajua Uganda sasa hii kumewaka moto, Bobi Wine amechachisha.
Hey, hatari.
You know they are vote, wanaenda ballot in
Unajua msanii bro, usicheze na msanii.
ni January. January I think ndo wana vote Uganda.
Usicheze na msanii. Msanii.
So Bobi Wine amechachisha,
Wewe umeona akienda kwa vile amejaza leo?
ako na Wakenya wanamsupport. So kuna Wakenya anaitwa Njagi, kuna boys anaitwa Njagi na mwingine anaitwa Olo. Walikuwa wameenda kwa hizo issue za Bobi Wine just to kuangalia tu. Actually hao ni activists. Actually si political, I think ni hao watu wa human rights and stuff. So mtoto wa Museveni Muhoozi akaangalia hivi akaona hii sura za ase azimbambi.
Hawa si Wagandare.
Unajua sasa hii Wakenya tumekuwa moto, hakuna mtu anataka mambo yetu.
Kenya ni hatari.
Samia hatutaki, Museveni hatutaki.
Kenya ni hatutaki.
So Muhoozi akaambia majamaa wake, chukueni hao kidogo. Bro, amewa hiyo ni kidnap walai.
Noma.
Amewaweka huko kwa military camp. Unajua ukishikwa unafaa upelekwe police station, uandikiwe mashtaka, alafu uwekwe remand, alafu uingizwe kotini, usomewe mashtaka.
Yeah. Yeah. Some mashtaka.
Ukipatikana na hatia ufungwe ama ufainiwe, unajua.
Yeah.
Lakini yeye amewachukua amewapeleka military camp. Amewaweka huko for 18 good days.
18 good days. 18 good days.
So juzi inasemekana, actually haisemekani kwa wenyewe pia walikuja wakaongea, akasema firstly mimi niliona Pauline, unajua Pauline Njoroge?
Pauline Njoroge, yeah.
Pauline Njoroge alipost akasema the former president Uhuru Kenyatta
Yeah, nimeona hiyo.
aliongea na Muhoozi,
Ali is the reason why wametoka. Ali negotiate.
watu wakabisha wakabisha wakabisha, but wenyewe finally wamekuja wakasema President Uhuru and the current government
He came through. He came through.
walishikana wakawasaidia wakatoka. But they were really, walikuwa mentally disturbed.
Museveni alisema aliwashika tu akaweka kwa fridge.
Watulie.
Aliweka tu kwa fridge kidogo. Juu kwa 24 hours ama ilikuwa saa walikuwa tu kwa fridge kidogo.
18 days.
Ah, kwa fridge walikuwa around kama 24 hours.
Alafu wakatolewa.
Unatolewa tena unakaa tena unarudishwa kwa fridge.
Yeah, hii dunia ni hatari.
Unaona? So Museveni aliweka tu kwa fridge kidogo tu.
Si Museveni actually, mtoto wa Museveni.
Hiyo Museveni amesema.
Huyo Muhoozi.
Tuliweka kwa fridge.
Au Museveni ndiye amesema.
Mainstream media imesema, NTV. Umeelewa?
So Museveni aliweka majamaa wetu kwa fridge.
Kwa fridge.
Wewe hebu wewe unaweza fikiria feeling ya kukaa kwa fridge inakaaje?
Hiyo ni kukufa bro, hiyo ni kukufa. Unajua blood inasimama. Blood
So nikaa nakupimia, naona akakata kufa anakutoa.
yeah,
Hataki mambo, unajua ukikufa ndo shida.
hii ni noma. Hata watu wanafaa kuwa medication za limonia saa hii. Hiyo ni hatari. Hiyo baridi si mchezo.
Jenyewe alikuwa wapel, hawana wanakaa kama hawana damu.
Sema aliweka tu
So wewe una feel Uhuru alipigia Museveni akamwambia nini?
akamwambia achana na jamaa tu. Wasamehe.
Wameleta tumbo joto.
Ah, ni mambo ya kubembelezana pia.
Maybe aliwaambia Unajua.
Lakini pia unajua 18 days ni mingi, haiwezi kuwa ati alimwambia tu hivyo. Kuna ile design ya unajua vitu zako zinapitia Kenya. Kuna hiyo pia unajua vitu zako zinapitia Kenya zikikuja Uganda na unatusumbua sumbua bro. Tumeongea sana bana, achana na hao watu.
Unajua Uganda ni landlocked country.
Uganda ni landlocked.
So
Ndio unaona hata Martha Karua anaenda huko na kichwa ngumu, anajua tu hata wakinishika watanipeleka mahali. Juu Kenya ikiamua kutoa noma bro.
Bana katanuka.
Katanuka, katanuka. So poleni sana manzee.
Noma aliko our frozen brothers, man.
Our frozen brothers.
The activist.
Our frozen brothers. The activists.
The activist.
Lakini activists round hii East Africa wanakapitia.
Wanakapitia, man. Activist. Hii ndio round ya activist. Hey, don't joke.
Ulisikia ya Boniface Mwangi?
Boniface Mwangi alisema walimdhulumu sexually. They sexually assaulted.
They sexually assaulted him.
Na hiyo walimuassault tu bado na kwa sexually assault. So you cannot imagine that.
Walimtendea unyama.
Walimtendea nyama.
But Boni ni strong. Niga bado tu ana smile hadi saa hii.
Boni ni strong, Boni ni strong. Anaamuka and after hiyo aliamka akasema anakuwa president wa Kenya.
Anacheza.
Akasema anasimama, man.
Boni ni strong man.
So it's not easy. Not easy.
So Boni anataka kuwa president wa Kenya. Lakini Kenya nayo iko na macharacters. Una imagine Boni akiwa president wa Kenya? Takaje?
I don't know. Anybody, any,
Unajua kuna uchaguzi moja ilikuwa gani? Kwa hiyo ballot Boni alikuwa anataka kuwa president, Wajackoyah, pastor fulani wa Central huko alikuwa anaitwa Pastor nani? Just out of nowhere. Kasipul.
Kasipul moja.
Kwanza Kasipul yeye ndiye alikuwa spokesman wa hii geri yote.
Kapon.
Nitakuonyesha hiyo video. Sasa juzi nilikuwa naangalia nisema, Na sasa kulikuwa na Ruto na Baba.
Hiyo kitambo, hiyo last 2022.
Haikuwa Ruto, ilikuwa no, two elections before past.
Oh.
Ilikuwa Ruto ama ilikuwa ya Uhuru? Ile yenye pia Jimmy Wanjigi alikuwa.
Oh, Safina.
Jimmy Wanjigi pia alikuwa kwa
Ni hii ya Ruto ya juzi. Ama ile ingine.
si ya juzi, the previous.
Oh.
No, the first term ya Uhuru.
Oh.
Ama second term. Tuta confirm tu.
Maybe I think second time.
But hiyo list nilikuwa naangalia hivi. Nasema hatari. Na bado nani alikuwa pastor wetu huyu Eldoret,
Oh, Reuben Kigame.
Reuben Kigame pia alikuwa. So politics ni tricky.
Politics ni tricky, bro.
Ndio maana Miguna Miguna anashinda akiwapiga manyaunyo manyaunyo manyaunyo.
Miguna kuna manyaonyo. Umesikia vile ameongea juzi?
Miguna manyaunyo. Miguna yani hakuna mtu anamfurahishanga hii dunia.
Hiyo kitu ya kupeleka mang'ombe imemkasirisha.
Pia kidogo. Ina record, eh?
Hiyo kitu ya kupeleka mang'ombe hiyo imekasirisha Miguna.
Hata before ya mang'ombe. Wewe unaonagaje Miguna? Is Miguna ni a very bitter soul ama ni nini?
Yeah, he makes what he says ni sawa kile anasema if you look it from another angle, but also if you look it from another angle, si sawa.
Mbona anakuwaga tu negative all the time? Hiyo ndo shida yangu. Issue yangu si ni mtu ni msomi. Ni msomi ako na points. Lakini
Anasema the elite.
vile anazileta na yeye pia si ni elite.
Sema the elite wanapeleka sana mang'ombe manini kwa Opoda Farm. Na Opoda Farm ng'ombe, lakini anasema hiyo energy wafanyie ordinary mwananchi kazi.
Opoda Farm imejaa ng'ombe.
Hiyo energy yenye wanapeleka ng'ombe kwa Opoda Farm.
Kwani kupeleka ng'ombe inahitaji energy? Unatumia energy kupeleka ng'ombe.
Sema hiyo energy watumie kufanyia ordinary mwananchi.
Na aliona nani akipeleka ndio akatoa hiyo statement. Nani amepeleka wa mwisho?
Watu wengi Kalonzo amepeleka, Kalonzo amepeleka wa mwisho.
Kalonzo. Kalonzo naye amepeleka mob.
Kalonzo amepeleka mob. Ida naye ameongea fiti kwa Kalonzo.
100.
You saw the speech?
Hapo kwa Kalonzo nao walikuwa na energy poa.
Ida wanapenda because what they said is a true friend of Baba.
Wanapenda huyo jamaa.
But according to me, he's a true friend of Baba.
Jamaa amesimama na baba for four elections. Bro,
Ni friendship ama pia yeye alikuwa si alikuwa na
ni friendship pia. Ni friendship. Ni friendship.
Sio ile but ni friendship kwa hata Kalonzo mwenyewe anasemaga hata hii time yenye wamekuaga hawako on the same side bado walikuwa tu wanavutiana waya, ni aje wewe unaonaje hii kitu?
Ni friendship. Wamekuwa kiongea. Yeah, so ni friendship, walikuwa na friendship kubwa na baba wamesema ni mtrue.
Kalonzo
Kalonzo ni mtrue. So mama aliongea mwenyewe na repeat hiyo hiyo trueness na friendship ya the real friendship ya baba na nini kwa speech yake, repeat kama mara nne.
niona hapo yani hawa watu yani ukisikiaga speech zao alafu uzidissect zinakuwaga na meaning mingi sana.
Kuna meaning mingi.
Niona hapo Orengo pia amepatiwa mti na mzee fulani hivi, amefurahi, amekimbia, amerukaruka.
Yeah.
Huyo jamaa pia anapendwa huyo Orengo.
Orengo pia ni bei huko nini Nyanza.
Yeye ni gavana wa Siaya.
Ni gavana Siaya. Orengo unajua ni Orengo ni mastermind wa hiyo story za baba. Unaget?
Yeye ndiye ako na nini?
Everything baba ameachieve, yeye ndio kuna software.
Yeye ndiye ako na software.
Na Orengo walisema alikuwa blessed na Jaramogi Oginga Odinga. Right hand, yani alimbless the person that Jaramogi Oginga Odinga alibless ni Orengo.
Orengo.
Unaget? Orengo alikuwa, ukiona hata time ya nini ile, kuna picha ya black and white ya baba siku ya, I think it was Saba Saba. Orengo ako mbele. You see the photo, baba hata una get, baba is a young person, ako nyuma yake, but
Anaipiga tu mbele. Ajua ni baba ndiye alikuwa hapo ni kama anaogopa ogopa, lakini Orengo Simba alikuwa noma sana huyo jamaa.
lakini Orengo, una get? So and what Gachagua said is true. Ya kwamba baba was surrounded with elite, yani watu wamesoma, watu wako na brains, watu wa maana, una get, not even elite, watu wa maana, people, resourceful people kama mawakili manini.
Watu wa maana
That's why alisema kwamba baba akishikwa, mawakili kama 15 mpaka ma senior counsel wako hapo, una get?
wanamwagika hapo. Mpaka jaji anaingiza maji, yani unashindwa hawa ni kina nani?
Una get they fought. So alikuwa anasema, bwana, tafadhalini watu wa Mlima,
Alafu unajua hiyo issue ya baba yenyewe, come to think of it, unajua ase wenye walikuwa wanawakilisha baba ndio wameandika constitution.
yeye
Sasa tunaweka jaji. Unaona ase ndio wametuandikia hii constitution bwana.
no, so wanaiongelea kitu wanajua. So bro, baba alikuwa na wasee who made baba who he is. That is true.
Alafu pia vile umeletea point imenionyesha kitu. Ona vile baba alikuwa anavai, anashindwa, inasemekana ameibiwa, kuna kuja na noma. Alafu inafika point yeye mwenyewe anasema ah, tuache hii noma. Anapiga handshake. Nimeona ni sababu pia alikuwa amezungukwa na hawa wase wako na akili, wase wako na utu.
Kuna advice mob, wanamwambia wewe fanya hivi, kuna utu ya
Unajua ukisurroundiwa na watu hawana akili nchi itaungua.
Taungua bro.
Watakwambia ni tuchome.
Twende kwani so I think we need to have people, and that shows leadership.
Unaona? Lakini
That's so leadership. Ule leader mwenye afika mahali anasema, ah, wacha tu, wacha tu, tutachoma, wacha tu.
acha hii tutachoma. Hii nchi yetu ita
So I think that is now leadership. Kushinda ule mtu mwenye anasema kaende kaende.
Kuna wase wamesurroundiwa na watu hatari.
Ni kama ile Solomonic law ile ya kukata mtoi, kata, na kuna mwenye anasema, ah, afadhali tu basi ataende na yote.
Kata, na mwingine anasema mwachie basi. Mwachie.
Aende tu. So unaangalia, okay, huyu njo kwa nini anasema, una get? So that Solomonic law ni kitu ambayo ni interesting.
Ni interesting na ina apply in very many ways.
In many, very, very many ways, yeah.
So Miguna mimi naona ameze chill pill. Unajua chill pill?
Chill pill bana. Acha watu, let people mourn baba the way they want.
Atulie bana. Miguna acha panganga. Anapiga kelele akiwa huko Canada.
Let them celebrate him let people celebrate baba the way they want.
Unajua Miguna nimegundua ako na mbwembwe online, lakini akikuja kwa ground, si alirudi vile Ruto aliingia. Akajaribu kugather watu wapi? Sasa nilikuwa nashindwa hao mafans wa Miguna wenye wanamchochaga wako wapi? Wako wapi? Miguna unajua hata hawezi kuwa MCA.
Yeah. Kwa nini?
Ya ukweli tu.
Kwa nini bro?
Ah, Miguna hawezi. Miguna watu wapendagi mtu ako na hard stand hivyo, mtu ako na bile.
You're not supposed to have hard stand. You're not supposed to have hard stand.
Kuwa na roho imetulia. We know you are smart.
You're not supposed to have hard stand.
Miguna is very smart.
As a leader, na ndo nilianza nikisema Langas, sisi wenye tunasimama. Una get? Tupatiane space. Kusupport wana, not really kusupport, but usikuwe na issue na msee mwingine. Sababu sisi wote tunataka change.
Sikuwa na kinyongo.
Because you never know pale mbele itakuwaje. Mimi nimeona watu wakijua nili Muya si alisimama, si alijoin na, walisema alijoin na huyu jamaa anaitwa Bonji later on, because now it was Azimio And then there's Jubilee and there's ODM. You're splitting the votes. Unaget? Lakini mtu kama Abunje angesema si mimi na mpaka mwisho. Na huyo naye aseme mpaka mwisho, sio kura yao imeenda.
Which makes no sense.
It doesn't make sense. So let's accommodate one another.
Lazima ifike mahali
Unaget? Naona mimi hata kwa hiyo launch yangu nafanya. Mimi nitaita aspirants wote au ma MCA.
unaita haifai kuwa vita.
I'll call them, hao mama wote, wanaume wote wakuje kwa launch yangu, hata wa speak to people. Unaget? Yeah.
It's a sport. Unajua watu wanasahaugu hii politics is a sport, sio war, sio vita.
It is a sport. Dogo, tuko wasanii wangapi? Si tuko na wasanii wengi sana. Leo umeona wasanii wangapi hapo? Over 600 wa artist.
Imagine, imagine.
Na kila mtu ako na keki yake.
Kila mtu anajulikana, kila mtu anapataga yake.
Kila mtu anajulikana, kila mtu anapata kashow kake. Unaona? I usually tell people the cake is the usanii ama industry ama hata politics ni kama keki. Sawa? Na ukienda kwa wedding, keki ikatwe. Kila mtu anapatanga piece yake. Si kubwa, but everybody will get it.
Unajua kitu fani na hiyo na yako kapiece kana kutoshaga, kana kutoshaga.
Ndani ka sweet. Na unafurahi sana. Mpaka kuna wanachukua zile crust.
Na unajua
Wanakuwa wana enjoy. Una get?
na unajua ukipatiwa keki yote huwezi maliza, huwezi maliza.
Huwezi maliza, it's too sweet. Huwezi, iko na sukari nini, naona.
That's why wanasemanga the cake is too big.
So kila mtu ako na piece yake. Kila mtu, if you see the ule aspirant alikuwa anaitwa Dan alisimama last time 2022. Hakupata. Hakupata. Watu Mungu alimfungulia njia, anafanya State House. Una get?
You see?
Juzi Mashujaa Day, was it in Kitui? Eh? After the military wamemaliza. He was the MC of the day. A boy from Langas. The MC of the day wa Mashujaa Day, bro. Hii kitu tu, let's accommodate one another.
Vitu zijipanga vile zinafaa.
Vitu ziujipanga, vitu ziujipanga. Mimi hata sina stress Langas. Mimi natembea anywhere as because they know me. Mimi nimezaliwa huko. Una get? Mimi nimeishi huko, mimi nimesoma huko. People know me. Mimi natembea nauliza watu wangu wani support. Una get? If they love me and they want support me the way they are saying, well and good. Una get? Well and good. So yep, the cake is too big.
Ladies and gentlemen, the cake is too big. The cake is too big and Comfy Inn is also a very big place. Inaweza accommodate very big people.
Very big.
Hapa ni kwa waheshimiwa and above.
Umesema kuna governor suit.
Kuna governor suite, kuna presidential suite.
Hakuna MCA nini, nataka nikuje nione.
Unajua uzuri ni bei nafuu.
Kwa bei safi. Naweza lala kwa hiyo governor.
Jina isikutishe.
Oh, hiyo governor natulia tu.
Unakata tu kwa hiyo nini kiti yako ya campaign. Unachuna tu kidogo, unalala siku moja kwa presidential suite. Ukiamka asubuhi umechange mind, hutaki kuwa MCA tena. Unataka kuwa governor.
Unataka kuwa governor. Eh.
Hii the last 2 or 3 weeks pale Champez Entertainment kwa mablog, TikTok, Instagram, Facebook imekuwa inawaka moto tu na stori za Tanzania, Tanzania. Elections, kuanzia campaign, elections, vita ikaingia pale kidogo. Inasemekana so far over 23,000 young people are dead in Tanzania.
Nimeona manamba kubwa.
Namba mbaya sana, bro.
Nimeona ma 3000.
Yani, eh? Sio 3, 23.
23,000.
23,000 and counting.
Hizo ni allegations ama ni kweli?
Sio allegations, hiyo ni ukweli.
Okay.
Hiyo ni ukweli na ndio maana even the outside world nasikia ICC wamesharuka huko ndani wanafanya investigation. Ukisikia ma place ICC wameingia imekuwa hatari. Unaona? Niliona pia Obama alitoa statement fulani hapo hatari sana.
Hatari ya.
Watu kadhaa kadhaa wametoa statement, alafu hii SADC, unajua SADC hii ya African something, si ilikuwa imecongratulate mama initially, sasa tena ni kama wamebadilisha tune.
Wali withdraw hiyo information.
Wamebadilisha tune, ndio ujue pale mambo imechemka.
Wamebadilisha tune. Mambo imesha.
So hapa kule hapa kule, nasikia mama ni kama pressure imekuwa mingi. So, pressure imekuwa mingi, so anatafuta salamu cause unajua alitupa Tundu Lissu, the official opposition leader, alirushwa ndani hata before elections, ako gerezani, hakuwa allowed kuvie na akatupwa ndani.
Nimesikia natafuta salamu. Gerezani, na hakuwa allowed kuvai.
So mama nikaa alisimama against herself, akashinda na 97% of the votes na akashinda na 33 million votes, record breaking, haijawahi tokea.
Kenya hata ushaisikia mtu ameshinda na over 10 million?
Eh, hatari. Kenya inakuwa 6 7 up.
Haijawahi tokea, hata Tanzania haijawahi tokea. Yaani mama anashindwa anapendwa kushinda Museveni, anapendwa kushinda Ruto, anapendwa kushinda Mwalimu Nyerere the founding father, kushinda Magufuli.
Hatari.
Alafu pia another thing yenye pia ili catch people's eye, siku yake ya inauguration hakualika public.
Oh, ilikuwa kwa military camp?
Ilikuwa kwa military camp, akaalika dignitaries from other countries na watu wa serikali na watu wa chama yake, lakini wananchi,
Na watu wa party. I saw that. Wananchi wakukaribishwa.
so watu wamekuwa wakihoji kwa nini ulivotiwa na 31 million people, si walike basi hata 1 million peke yake wakuja kuona uki.
Wako wapi?
So it was so crazy. So tumefika hapo kwa handshake. Wewe unaona kama Tundu Lissu atakubali handshake?
Nimesikia I've watched today. Ana reach out to the opposition for talk. Ni kama handshake inaiva.
Yani.
So ana reach out na yeye ndio ana reach out because I think imekuwa moto.
Mama ndio ana reach out.
Imekuwa moto, Tanzania imekuwa moto. Na si hata unaona vile mambo inaenda. Zile picha zinatembea kwa mtandao.
Si rahisi bro.
So it's the same thing I was saying. This thing is not do or die. Unaona, let's keki ni kubwa. Watu wasi hata mama angewachilia tu, maybe angewachilia without, maybe mama angewachilia without, hata angeachilia ujamaa Tundu Lissu asimame, angeshinda tu.
Angeshinda tu.
Sometimes angefanya campaign zake na nini, angeshinda.
Angefanya tu hivi hivi ashinde.
So it's hii kucheza chafu at long run ina cost.
Ina cost.
Ina cost bro.
Inakuharibia jina.
Karibia jina.
Hauna legitimacy as a president, like you are lame duck.
Yeah.
Unajua lame duck president. Unakuwa hivyo yani kituko tu.
Kituko tu.
Internationally pia
Relationship international inapotea.
Mambo haisongi.
Isongea.
Umeharibu nchi yako, unaona watu wamevunja, wamechoma.
Wamevunja kila kitu.
Na Watanzania unajua walikuwa watu tu wapole, hawananga mambo.
Hawanaga mambo. I think wamechokorwa sana.
Wamesukumwa.
Mtanzania yule jamaa ile ustaarabu nini bana, ko na yani shukrani, alafu ko nakwambia yani
Shukrani naomba. Aba wamevurugwa.
Wamevurugwa bro. I think ndio Mtanzania achome nchi yake.
Wamevurugwa.
That's extremely too much for that guy. Ilikuwa extremely kubea. So
Alafu unajua sasa mama pia ni kama ako in denial, anasema oh, Wakenya ndo walikuja.
hapana.
Watu wanamwangalia, surely.
Hapana, hapana.
Sasa alafu umeona ni 30 what 38 people walishikwa, wakachajiwa na uhaini, treason.
Nimeona hata ule kademu.
So kuna kadem kanaitwa Nifa.
Nifa.
Nifa sasa inasemekana yeye ndio leader wao. Na unajua alifanya nini Odem? Alidance kwa TikTok.
Alidance niliona kwa TikTok.
Kuna siku mama alikuwa anasema vile watu walikuwa wanasema oh, uchaguzi hatutakubali nini. So kuna siku mama alikuwa anaongea na akasema siku ya uchaguzi hakutakuwa na nywinywi wala nywinywinywi. Unasikia?
Nitakujua wewe.
Mama anasema hakutakuwa na nywinywi wala nywinywinywi.
Hakuna nywi. Yaani hakutakuwa na machafuko yoyote, kutakuwa na peace, very peaceful.
Sasa hiyo nywinywi wala nywinywinywi, si unajua tu Gen Z wakaichukua wakatengeneza nayo ngoma.
Na Gen Z, young people, yeah.
Sasa kuna mapiano inaimba nywinywi wala nywinywi. Sasa Nifa yeye alikuwa na dance hiyo wimbo kwa TikTok.
Ana dance tu,
Imesemekana alichochea watu wakaenda maandamano.
Maskini, maskini Nifa, amwache tu. Huyu that's a young, yeah, that's a young girl. Hata ile
Manze, alafu kuna pia boy mwingine blogger hapo anaitwa nani? Kuna video nyingine ilitoka picha akitoka kwa gari ya masoja, nikaa alikuwa ametoka kuwa tortured. Mpaka unaona alama ni kama amechomwa na pasi, ngozi zimechanika hivi. So hii situation ya TZ bro ni tricky.
Ni tricky man. It's so sad for the African nations maneno kufanyika kama hivyo. Yani tunaona tunapotea.
Tunapotea manze.
Tunapotea. So let's mimi nataka peace.
Muhimu.
Peace muhimu.
Muhimu.
Watu wenye si peaceful wao end up vibaya. Unakumbuka bado?
Governor.
Governor. He wasn't a peaceful guy.
Na unajua ni kitu moja tu.
Hata huyu Anto Were.
Kitu moja tu inakumesigi.
Anto nani huyu msee alipasingi? Alikuwa assassinated.
Were.
He wasn't a peaceful guy.
Kitu moja ule mwenye inasemekana alikuwa anakata watu masikio kwa mapua.
Una get? Yeah. Bro, if you're not a peaceful guy, watu wanakuangaliaga tu. You will not end up well.
But kitu moja.
You will not end up well. Watu wengi, Idi Amin aliendaje?
Noma, noma sana.
Una get?
He wasn't a peaceful guy.
Noma sana. Noma.
Unaona, history imestate na imemention. Na ole wako kama hujasoma.
If you live by the sword.
Yeah, and you attract who you are. You attract who you are.
If you live by the sword.
Una get? So usijaribu, we tulia, be a peaceful guy. Wacha mambo mingi, unaona? Wacha mambo mingi. Let's do politics. Let's agree to disagree. And at the end of the day tutapata mshindi.
At the end of the day kuna kuwa na mshindi na sio life and death.
Yeah. See life and death.
Unajua sasa hata hawa watu wananishangazaga. Unaona watu especially wenye wanafightia presidency. Wakwangi ati aki lose atakufa. Ni watu wako stable in life. Unaona? It's just another chance in life yenye anataka kukuwa nayo. Ka step fulani. Si ati anatafuta kitu ya life and death ati akikosa maisha yake imeisha. Raila ameshindwa mara ngapi? But ni baba tu.
Yeye ameshindwa. Yeye utulia, anaenda Dubai kidogo, ako kwa treadmill anakimbia kimbia kidogo, anarudi.
But ni baba tu, ni bazu tu. Anaenda relax nini? Kwanza nyinyi mmekasirika hata kumshinda.
He comes up with a strategy. He comes up with a strategy. Mpaka anasema hivi, akasema yani huyu mzee anasema nini?
Au unajua mzae, yani alikuwaga anajua akishindwa kuna watu imehurt kumshinda. Yani yeye sawa ameshindwa amehurt, lakini anajua kuna watu wamekuwa hurt hata kumshinda.
Because you know when people support you, wanaweka imani yote kwako.
Yote. So alikuwaga anaenda anatulia, alafu anafikiria vile akirudi pia nyinyi wenye mko hurt mtatulia. Ndio maana alikuwaga anakuja, unaona ameingia kwa serikali, unaona wafuasi wake wamerelax sasa, unaona tuko sawa, tuko kwa serikali, unaona. Lakini wengine wana life and death.
Life and death.
Anyway, kuna story tumesahau.
I think tumechapa zote.
So but leo I think rolling call ya leo ilikuwa amani.
Tumechapa zote. Amani bro, amani.
Let's be peaceful, from the grassroots to the top.
Tunataka peace, let's be peaceful. To the top, man.
From the grassroots to the top. Kwanza hizi mambo tumeanza kuona ya Uasin Gishu.
Yeah. Let's be peaceful.
Unajua inaanzaga na moja ina spread.
Let's be peaceful kabisa. Hata wale wasee wanasema sijui nini, pia watu wasiprovokeane.
Ina spread.
Let's not provoke one another. Usiende kwa mtandao unasema wewe hakuna kitu utanifanya na nini.
Unajua imefika mahali kuna watu unaogopa hata kusema na support nani.
Huwezi mention.
Ushaona?
Because ukisema ni maneno.
Ukisema ni maneno, unaogopa unaweza kujiwa. Usitaje jina ya huyo. Acha, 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 acha. Haifai kuwa hivyo. Let people express themselves freely.
Yeah, wacha watu wako free.
Mimi kama na support Mokimo, na support Githeri, ni choice yako, ni choice yangu.
Yeah. Wacha Githeri Nation na Mokimo Nation ziungane, watu waishi kwa pamoja. Wewe unaona kama si vile tunaishi pale Langas na ni dogo.
Wacha mtu support, mtu ana support bwana.
Unaona sisi kama vile tunaishi Langas, we are different tribes. But we live together. Unaona? We live together. Like me, my neighbor hapa juu ni Mkisii. Unaona? Hapa chini ni Mjaka. Unaona? Unaona? Opposite ni Mkikuyu. Una get? Hapo mbele kuna another tribe, another tribe. Kuna Mluya hapo. Una get? Unaona?
But
So we live in Langas together.
shida ya Kenya,
All the tribes.
Kenya inakuwaga hivyo everywhere.
Lakini time ya election.
Time ya election ndio sasa unasikiaga mtu akisema sisi wa Kikuyu, sisi wa Borana, sisi sijui wa kina nani, mpaka unashangaa but Kenyans are generally peaceful people.
Peaceful people.
Hakuna siku utasikia Kenyans wana fight about it, except siku ile.
Peaceful people.
Na I think politicians wetu ndo wanaharibu hii Kenya, and it's high time like tuanze kuwapointia fingers. Tuanze kuwapointia fingers. If you cannot be, huwezi uza sera yako bila kuchonganisha watu, achana na hiyo kitu.
Yeah. That's very true. That's very true. Let's be peaceful. Mi hiyo kitu yenye imetrend kwa mtandao imechomea sisi kama City of Eldoret.
Inachoma. Inachoma.
Imechoma.
Inachoma.
So let's wacha tu isikue hiyo kitu.
Inachoma.
Hiyo kitu imechoma.
Inachoma sababu sasa huku ndio serikali iko.
Huku ndio headquarters ya Kenya bro.
Huku ndio serikali iko.
Huku ndio kwa president. Una get?
Inachoma kabisa, inachoma.
Huku ndio kwa president. So let's not wacha hiyo maneno isiendelee. Let us be peaceful kabisa.
Closing remarks.
Closing remarks ni ya kwamba bado nasimama MCA Langas na naomba peace. Na kuna hiyo event yangu inakuja at March 7th na February 28th 2026 niko na event hiyo yangu ya kama msanii, more than 15 years in the industry, na celebrate, na naomba waheshimiwa wengine hao wani support kama vile leo kumekuwa very nice event ya Kendago, amazing event. So Imeweza, it's a really support na let's every politician come, watu wote wakuje.
Hiyo Kendagor imeweza.
Mimi nita invite everybody in Langas au wenye aspirants wote wanasimama, let them come, let them come. Wacha watu wajiongelelee, umeelewa?
Hiyo lineup yenye nimekupatia wewe, unaona lineup gani inasonga?
As per now,
Kuna lineup ya koti moja, Sudi na Nebo Chebo.
Kile mi naona, mi watu nimeona visibility yao kwa area. Mi nimeona Sudi sana because he's doing a lot, na kama leo tumemuona nini nini. Nimeona Koti pia ninamuona kwa ground akifungua mabarabara nini na nini.
Koti unamwona kwa ground.
Namuona
Ground gani hiyo yenye si hatuko, ndugu yangu?
amekuwa Langas hapa akifungua lami. Nimemuona Mgala muwe, lakini haki mpe. Mi nimemuona leo, nimemuona kwa sherehe Koti moja, nimemuona na Oscar Sudi nimemuona.
Na Sudi nimemwona ona.
Una get?
Si unaona kwa Sudi sijakuuliza.
Kwa hiyo lineup yao sijaona Bunditich.
Sababu Bundotich hayuko kwa kiti.
Hayuko kiti. So huyu sijamuona.
Yeye anangoja, unajua kuna ile kipenge ya siasa lazima ipigwe ndio.
So ipigwe ndio nini. So huyu sijamuona. And also the other team.
Mandago.
Mandago ni kitambo.
But Mandago mi si expect akwe kwa ground sababu kazi yake yeye ni senator.
Sababu legislation yeye yako anafanya na senator. I think Mandago yako nini, lakini nimemuona kwa bunge. Nimemuona kwa senate.
Anaongea kweli?
Anaongea. Anaongea, anaongea. Mandago anaongea. So hao watatu tumeona, so we just let's wait and see what will happen.
Ile bunge mnaona ile.
Time campaign zitaanza. Let's see, let's wait and see.
Let's wait and see.
Let's wait and see on tumeona hiyo lineup mbili, tumeziona. So let's wait and see. Nimeona hata kwa mtandao wamesha post pa hiyo lineup mbili.
All right. Mimi closing remarks yangu ni Deno, kama tumbo imepoa, next week usikose kuja show. Mambo ya kula takataka huko nje unakosa.
Deno anafunga nje.
Deno bado anafunga. Kwani engine inafungwa for how long?
Kumbuki last show tukiwa hapa akalisema alikuwa anaharakisha tu achukue soda.
La show alikuwa anaharakisha.
Ati anaenda kufunga nje.
Hizo vitu zitakupoteza ndugu yangu. Alafu nani cameraman BK.
BK.
BK pia hii mambo ya ndoa ni ngumu.
BK BK pia, lakini
But tutakuwa na yeye Sato.
tutambaia kagari kadogo.
Nafsi yako na gari
Ile gari yake ni kama inamsumbua.
ni kama inamsumbua.
Unajua sasa mtu wetu tunamjenga, we'll have to buy something for. Tutambaia kagari kadogo sababu trip yake pia tunaelewa.
BK tutakufanyia fundraising.
Tutamfanyia kitu. Asijali.
Burnt Forest si karibu.
Hata kama wife yake ana watch, ajue mambo ya
Mambo ya mzee iko sawa.
mambo ya mzee iko sawa. Jisho kubwa Champez bro. Jisho kubwa, babu kubwa.
Patane tena Comfy Inn Hotel. Au sio?
Au sio?
This is Champez Open Show.
Nice place.
See you again.